Taarifa zilizotufikia kwa sasa ni kwamba kocha Nasri Nabi ambaye alikuwa akitumia ile klabu ya FAR Rabat kwa sasa kama unafahamu ameingia ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs, ambapo hapo ameweza kuvuta mkataba kuweza kutumikia klabu hiyo kwa msimu huo mpya wa mwaka 2024 2025. Na kwa sasa Nasri Nabi kwa yeye kama yeye anasema kwamba angependa kufanya kazi tena na wachezaji wake wa zamani ambao ameweza kutumika nao katika klabu hii mpya ya Kaizer Chiefs, ambapo tayari ameshapeleka majina, na majina aliyopeleka kwanza kabisa ni kutoka kwa jamaa mmoja anayeitwa Tumisange Olebonye. Huyu jamaa ni mmoja kati ya miamba hatari sana. Huyu jamaa ni mmoja kati ya maforward wakati wanaofanya kazi hatari. Huyu jamaa ana umri wa miaka 28 tu na anacheza ile klabu ya FAR Rabat. Kwa hivyo wakati yuko hapo FAR Rabat waliweza kuwa na mahusiano mazuri na aliona kijana huyu anafaa. Sasa mwingine ambaye Nasri Nabi aliweza kupropose jina lake ni jamaa wa Tanzania hapa ambaye ni Feisal Salum Abdallah, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao jamaa ameweza kupropose jina lake ili kusudi aweze kuingia ndani ya kikosi hicho cha Kaizer Chiefs kwa ajili ya msimu huu mpya wa mwaka 2024. Kwa hivyo kwa sasa ameweza kuambia na kupa maagizo uongozi mzima, management nzima ya Kaizer Chiefs, kuambia kwamba inabidi watafute kwa kila namna, kwa hali yoyote waweze kuhakikisha wanainasa saini ya Feisal Salum Abdallah kwa ajili ya kujiunga na klabu hiyo. Kwa hivyo kwa sasa hivi tutegemee endapo mambo yatakwenda vizuri kwa sababu tayari wameshaanza kuifanyia kazi, basi tutegemee kabisa Feisal Salum Abdallah kuweza kutimkia huko Kaizer Chiefs, na kutakuwa ni sehemu nzuri sana kwa upande wake pia, kwa sababu soka la Bongo pia linahitaji wachezaji ambao kidogo wanacheza katika sehemu za nje. Kwa hivyo haya ni mafanikio pia. Kwa upande wangu mimi naona ni vyema kama ofa hii basi ikiweza kufika, basi ni vyema Feisal aweze kutimkia huko Kaizer Chiefs, aende kutafuta changamoto na upande huo hapo, akatazame soko la huko, katika soka la huko soko lake lipoje pia, hususa kuweza kutafuta namna gani ambavyo ataweza kufanya vizuri kusudi aweze kufika mbali zaidi.